Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nisaidie kumsalimia karibu yako yoyote, mwambie shalom. Alafu nisaidie kumwambia na kumwonyesha kitu, mwambie karibu ukae. Amen. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unayo furaha tumpigie Yesu makofi mengine mazuri. Mungu awabariki sana. Karibuni. Leo ndo siku yetu ya mwisho ya mkutano au semina. Tulikuwa tuna siku nne, leo ndo siku ya nne, na tulikuwa tunazungumzia jinsi ya kuweza kuzishinda changamoto katika maisha siku za mwisho. Na msingi wa andiko letu lilikuwa limetoka katika Wakolosai sura yake ya pili kuanzia mstari wake ule wa 10. Wakolosai sura yake ile ya pili na mstari wake ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona kwamba katika Kristo Yesu alipokuwa katika mwili, jambo kubwa kabisa alikuja kutufutia mashitaka na hukumu ambazo zilikuwa tayari zilikwisha kuandikwa. Hebu tusome andiko lile, alafu tutaenda mbele kidogo leo. Anasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki na hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaikongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Hili andiko lilikuwa ni andiko la msingi tulioanza nalo katika eneo la kuweza kuzishinda challenges, changamoto, majaribu, au tunasema mapito kwa lugha nyingine, au vita katika maisha. Kila aina lugha inaweza kutumika kuonyesha kwamba unaingia katika kipindi kigumu ambacho ungeweza kumwomba Mungu akutoe au Mungu akusaidie. Tukalichukua andiko lingine katika Mithali, tukasema sio vizuri tusubiri matatizo yaje ndio tumtafute Mungu. Sio vizuri, sio hekima kumtafuta Mungu wakati wa matatizo. Kumtafuta Mungu wakati wa matatizo wakati mwingine kunaweza kusababisha tatizo lisipate jibu. Tuliangalia Mithali sura ile ya kwanza, ukianza kuanzia ule mstari wa 20 kuendelea. Tulipokuwa tukisoma tukagundua kuna neno linaitwa hekima Kazi yake alikuwa nayo ni kuambia watu wamsikie, lakini watu walikuwa hawataki kumsikiliza Hekima. Akawaambia, hata lini wajinga mtapenda ujinga na wapumbavu upumbavu wao, na wenye kudharau dharau yao? Maana inaonyesha kama walimdharau na hawakupenda kumsikiliza. Sasa mbele kidogo akasema, nisikilizeni nami nitawajulisha maneno yangu na kuwapa roho wangu, nanyi mtapata maarifa. Lakini kwa kuwa mmeyakataa maarifa, mmekataa kusikia, anasema mimi nami nitadhihaki wakati wa msiba wenu utakapoajilia, na dhiki yenu itakapoajilia kama kisulisuli. Akaendelea akasema, tena mtakaponitafuta kwa bidii hamtaniona, na hata mtakaponiita sitaitika. Yaani eneo hilo linazungumza juu ya mtu ambaye alitamani hekima aweze kusikilizwa, huyo mtu apate maarifa kabla shida inayokuja mbele haijafika, ili yale maarifa akiyapata yaweze kumwokoa kwenye hilo jaribu lililoko mbele. Sasa huyu mtu hataki kusikia tena, amejaa dharau. Sasa naye hekima anasema siku lile tatizo linapokujilia kama tufani, lile jaribu, ile changamoto, utaniita sitaitika, utanitafuta kwa bidii hutaniona. Na eneo hilo mimi naona kama ni eneo ambalo watu wengi wameingia. Wengi wanamtaka Mungu kwa sababu wanapitia majaribu. Wanamtaka Mungu sana, wanamtafuta kwa bidii sana, ni kwa sababu kuna vita katika maisha yake. Lakini wakati ana afya na ana kila kitu, alikuwa moyo wake hautaki kusikia. Alikuwa ni mtu yuko busy sana, ana majukumu mengi, hana muda wa kwenda kwenye kanisa kusikiliza neno. Sasa hekima anasema mtu wa namna hiyo, siku shida inamjia, atakuja tu, atanitafuta na mimi nitamdhihaki. Yaani kwa lugha hiyo ninamwona Mungu anawaangalia watu wenye matatizo wanayopitia magumu, anawaangalia kana kwamba si kwa huruma tena. Unajua ni ajabu sana, inakuwa kama Mungu hawahurumii, anawatazama hawa watu. Niliwaambia wanisikilize, hawanitaki. Niwape maarifa, hawataki. Niwape hekima, hawataki. Sasa leo tatizo limekuja, wananitafuta. Wakati walikuwa wamekaa katika hali nzuri, hawanitaki. Hawakuijua siku za mbele kuna mambo gani yanajitengeneza yatakayompata, ambapo angenisikiliza hayo mambo yasingempata au angeweza kuyashinda. Sasa mimi nikasema sio vizuri tufike huko. Hebu sasa tutafute maarifa. Amen. Tufanye bidii kupata hekima, maarifa na ufahamu. Nilisema vitu hivi vitatu ukivisoma utavigundua kwenye vitabu vya manabii. Wanasema hekima na maarifa na ufahamu ndivyo vitu vitakavyokuwa juu ya Yesu. Asema naye atakapokuja huyo Roho wa hekima atakuwa juu yake, na wa maarifa na ufahamu na wa kumcha Mungu. Sasa neno linapoitwa roho na imani naye ikapewa inayo roho pia. Imani naye inayo roho. Ukisoma kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 ya kwamba mstari wa 13 anasema, na kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, na kwa sababu hiyo twanena. Basi akaendelea sema, sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena. Kwa nini? Tuna roho ya imani. Roho ya imani kazi yake hainyamazi, ni kuongea. Nikasema pia katika lugha nyingine, kwenye eneo la kufundisha imani tumelikosea sana. Na lile neno kulikosea, watu wengine wanaweza wakashindwa kulielewa. Nilichukua neno kwa mfano wa andiko hili, Yesu alifuta mashtaka.
Na hukumu zake zilizokuwa zikitushtaki zisiwepo tena. Lile neno kufuta, alikwenda kwenye maeneo yote ya sheria kuanzia Adam na Eva walipoanguka katika lile anguko, na baada ya lile anguko laana ikatamkwa, ikaanza kwa nyoka, akalaaniwa, yeye hawezi kupata msamaha. Akaangukia mwanamke wa pili, akalaaniwa, kwa sababu ndiye aliyemsikiliza nyoka akachuma tunda. Watatu akalaaniwa mwanamume, naye akapata laana zake kwa kumsikiliza mke wake na kula lile tunda. Na nne ikalaaniwa ardhi na wanyama. Sasa ikatokea hizo laana zilipoingia ndani ya mwanadamu zikazalisha changamoto. Zile laana zilipoingia ndani ya mtu, akaambiwa utakula kwa tabu na kwa jasho lako, miiba na michongoma itaota kwa ajili yako, hata siku utakaporudia katika udongo ambako huu ulitolewa. Sasa unakuta mwanadamu anakuta maisha sasa ni kutafuta, ni kung'ang'ana kwa kweli, yaani una fight kwa gharama zote. Kama wazazi tunavyo fight kwamba watoto wakajitahidi wasome wapate maarifa. Sasa unakuta mwanadamu anarudi katika mwili, anajitahidi, anaweza kana amesoma, anaweza kama amefanya kazi kwa bidii, inawezekana anajitahidi, lakini inapofika kwenye masuala ya kiroho yanaitwa laana. Maana laana iko katika eneo la rohoni. Laana iko kwenye eneo kwamba utaenda Muhimbili, utadungwa sindano, utapona. Ugonjwa wote unaotokana na laana hauwezi ukaponywa na dawa ya hospitali. Lazima tuende kwenye maandiko, lazima tuende katika ulimwengu wa roho, tuchambue vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho vituweze kutusaidia kuvifahamu, tutoke kwenye laana. Na nilishasema hivi, haijawahi kutokea mahali kwenye Biblia laana inaombewa ikatoka. Hakuna laana inayotoka kwa maombezi. Hakuna laana inayotoka kwa wewe kukiri na kataa laana za baba yangu. Hakuna. Laana inatoka kwa maarifa ya kumjua Yesu. Usipomjua Yesu, laana haiondoki kwa kufunga na kuomba. Lazima uwe na ufahamu alifanywa laana kwa ajili yetu. Sasa usipoliona eneo la kufanyika laana, ukalistadi, ukadumu mle ndani, ukatafakari kama Mungu anavyomwambia Joshua, na uangalia maneno haya ya kitabu hiki cha Torati yasitoke machoni pako, uyatafakari usiku na mchana. Neno kutafakari ni kuingia katika roho, uyapate yale yaliyoko ndani ya hili neno. Amen. Yatakapokuwa ndani yako, ukiyatafakari ukapata ufunuo, utastawi kila mahali utakapokwenda, nawe utakuwa mtu mkuu. Sasa katika eneo lile la kiroho ndilo linalodili kwenye njia ya ufahamu kukukomboa. Ndio maana Yesu akasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 kuendelea, anasema, na akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Kwenye eneo la kufahamu, amen, ndilo eneo lenye uweza mkubwa sana, nguvu kubwa mno ya ukombozi. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema basi neno la Mungu li hai. Lile neno linapoitwa li hai, li hai likiwa ndani ya mtu, likiwa ndani ya mtu na limepata ufunuo, sio hai kwenye kumemorize mstari. Li hai likiwa limepata ufunuo, limepata tafsiri. Ufunuo maana yake tafsiri. Amen. Na likipata ufunuo, lile neno linafanyika hai. Linapokuwa hai, mstari huo huo unasema tena lina nguvu, linakwenda kuingia kwenye eneo la nguvu. Haliwezi kuwa na nguvu likiwa liko kwenye memorization.
Unakiri Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi. Haisaidii katika ukiri, kwa sababu hata ile sala Baba yetu uliye mbinguni, kama huta, naomba mumsaidie mtoto asije akaanguka. Naona kama anataka kujitupa. Nani mwenye mtoto huyo mwangalie, anaweza kaanguka na uso. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwenye ile eneo la kusema sala Baba yetu uliye mbinguni, usipoangalia sana labda kwenye ile eneo, unaweza ukafikiri yale ni maombi tu, tunaomba tu, lakini yale ni maombi ambayo yalitamkwa kabla Yesu hajaenda Golgotha, na aliyasema kwa kuwafundisha watu wayaombe hayo, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni na nini na nini. Inafika mahali mpaka akasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata mwisho. Sasa kumbe anaposema hayo alikuwa anazungumzia mtakapomaliza kusema hapo, mimi nami nitakuwa nikimalizia ile kazi ya Golgotha. Haya yote kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni yatakuwa yamejibiwa. Maana ufalme wako uje tayari ulikuja. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Hakuna mapenzi ya Mungu mengine zaidi ya Yesu kwenda kufa. Amen. Kumalizia kazi ya Golgotha. Hayo ndio mapenzi ya Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unapofikiri kuhusu mapenzi ya Mungu ni kuzaliwa mpaka kufa. Sasa mapenzi yako yatimizwe, lazima alichokifanya yatimie. Alichoahidi Yesu amalize kwa kutimiza. Ndio maana niliwapa andiko la kwenye Mathayo 5, msidhani ya kwamba nimekuja kutangua Torati. Mathayo 5:17, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua Torati au manabii, la, bali kutimiliza. Amin nawaambia mbingu na nchi hazitaondoka hata yodi moja na nukta moja. Mbingu na nchi zitaondoka, lakini yodi moja au nukta moja ya Torati haitaondolewa hata haya yote yametimia. Haiwezekani yakafanyika kwa namna nyingine, ni Yesu alikuwa anatakiwa kufanya. Kwa hiyo alienda akamaliza kufanya, alipofufuka ndo akasema kwenye Luka 24 mstari wa 44, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Amen. Kwa hiyo yalipokuwa yameandikwa, mimi na wewe tulikuwa hatuwezi kupata ufunuo, tungelishindwa tu, tungelijikwaa, tungetenda dhambi, tungelianguka, tungeliishi katika mauti hata milele. Lakini aliyekuwa ameandikiwa ni Yesu, aje atukomboe kutoka katika laana ya Torati. Kutukomboa kwenye laana, azaliwe wakati wa sheria. Hawezi kuzaliwa nje ya sheria, lazima azaliwe kipindi sheria bado inafanya kazi. Na alipozaliwa katika kipindi kile, Biblia inasema na utimilifu wakati ulipowadia, Mungu akamtuma mwanaye, akazaliwa na mwanamke, akazaliwa chini ya sheria, ili wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, wanadamu waliokuwa kwenye kipindi cha Torati. Sasa sheria na Torati ilipokuwa iko duniani, au Torati ndio sheria, ilipokuwa duniani ndiyo iliyotangaza laana sana. Nikasema hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 na mstari wa 26, ukitoka 27 ndio unaingia Torati 28 inayotangaza sana laana. Umelaaniwa uingiapo, umelaaniwa utokapo, umelaaniwa kapu lako, umelaaniwa uzao wa tumbo lako, umelaaniwa la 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 la. Sasa ukisoma ule sura ya 27 na mstari wa 26, Musa anawaambia wana Israeli, na laaniwe mtu yoyote asiyeweka imara maneno ya kitabu hiki, maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Akawashikisha ile neno amina, wakasema amina. Walipoitika kwa mdomo, lile andiko likawa hai kwao, wasipotenda laana zinafuata. Nikasema laana za Torati ziko, sheria ya Torati ziko 613. Sio sheria 10, amri 10 peke yake, ziko 613. Sasa tutawezaje kuzitenda sheria 613 bila kukosea? Kwa hiyo kwenye anguko la kukosea moja tu tunaingia kwenye laana. Sasa tukishaingia kwenye laana, laana haitolewi kwa maombi. Haiwezekani. Ukapiga magoti ukatubu ukasema Baba nisaidie, natubu dhambi ya baba yangu, natubu dhambi ya nyanya yangu. Haiendi hivyo. Inaenda kwa mtu mmoja mmoja anayeamini, anayepata ufunuo juu ya Kristo aliyefanyika laana kwa ajili yangu. Sema amen, amen. Kwa hiyo anaanzia katika eneo la laana pale alipofanyika mtu, pale alipovaa mwili. Hakufanyika laana pale Golgotha. Golgotha alienda kukamilisha kazi aliyoifanya kuanzia tumboni mpaka siku ile anakufa. Kwa hiyo alianza kutumika katika eneo lenye tabu alipokuwa kwenye tumbo la mama yake miezi 9, akazaliwa, akaishi miaka 33, akafa, akakaa kaburini siku 3. Alipofufuka hakuna tena mashitaka.
Sema amen, amen. Hakuna kesi ya torati ya laana yoyote. Kwa hiyo unapomwona Mkristo anayefundishwa habari ya kwamba kuna laana hizi zitakufuatilia, nazo zitakupata hata kizazi cha tatu na cha nne, na hizo laana nazitamka. Inawezekana kuna ugonjwa katika familia, inawezekana kuna laana ya kutokuzaa, inawezekana kuna laana hii na hii. Wewe unayesikia unapokea, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Amen. Alafu ukipiga mahesabu unagundua ni kweli hizi shida zipo kwetu. Alafu mhubiri anaweza akakwambia yeye sasa amepewa upako wa kuweza kuvunja laana. Upako wa kuvunja laana is a knowledge of Christ. Ni fundisho la kumjua Kristo. Nikasema hivi, naomba unisikilize hivyo, narudia kwa wengine ambao wamekuja leo. Na ukikosa unaweza kupata CD ziko pale za kutosha kuanzia tumeanza mkutano huu. Amen. Nikasema hivi, sisi wazazi tuliookoka hatukuwahi kupata kujua miezi 9 ya Yesu kukaa tumboni ilikuwa na kazi gani. Hiyo tu. Na kukosa kujua sisi wazazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naam, kwa kuwa umeyakataa maarifa. Mahali pengine anasema because you ignore the knowledge, you ignore or you reject the knowledge. Anaposema umekataa maarifa, umepuuza kutaka kusikia, umepuuza kutaka kujifunza, ulidharau. Anasema hivi, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa unakuta unakwenda kuingia, unafunga harusi, Bwana Mungu amenibariki, ndoa yangu imefungia kanisani. Ni kweli tumekufungia kanisani, tumekubariki pale kanisani, umeenda lakini haumalizi mwaka, migogoro inaanza ndani ya ndoa, vita vinaanza ndani ya ndoa, mwisho tunaanza kutangaza. Unajua ndoa ni kuvumiliana. Haleluya! Ndoa lazima ipite kwenye milima na kushuka kwenye mabonde. Bwana asifiwe sana. Lazima kwenye ndoa umvumilie mwenzako. Sasa hata yule ambaye hajaoa anaanza kupata picha, kumbe ndoa kuna matatizo. Sasa hata walokole kumbe wako kwenye shida na vita kwenye ndoa. Sasa kitu kinachotokea, hatujapata fundisho. Lile fundisho ambalo maandiko yanasema utakwenda kumfurahia mkeo. Hakuna tena ile furaha kwenye ndoa. Kwa nini kuna migogoro? Mwanamke anajaribu kutengeneza, anapeleka hata maombi kwa ndugu na jamaa wamwombea, lakini mpaka ndoa inaingia kwenye vita, inaisha, inaporomoka kabisa. Na ni walokole, wa ndugu wapendwa wa Kristo, wameokoka, wamebatizwa, wananena hata kwa lugha. What happened to these people? Sasa inakuja hivi vitu ambavyo tumevikosa kuvijua. Tumekosa foundation ya msingi sana kumhusu Kristo. Na ukipata foundation ya chini sana, unatakiwa uanze kuijua imani ni nini. Ukitaka kujua foundation kabisa, ujue imani nini, usijue sheria, maana mwisho wa sheria ni Kristo. Biblia inasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 4, Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila mtu aaminie ahesabiwe haki katika yeye. Haleluya. Sasa ikifika Kristo ni mwisho wa sheria, uingie kwenye imani. Sasa upate kuijua imani. Jinsi gani nitaijua imani? Pale ndipo tunapata mgogoro wa fundisho la imani. Nilisema hivyo kwamba Biblia imesema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Ile lugha watu wote tunaibeba kana kwamba ile ndio imani. Lakini mstari wa pili unasema na kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee ni kuzungumza waliokuwepo duniani kabla Yesu hajazaliwa. Waliamini Mungu zamani alisema na baba, alisema nao akiwanenea mambo yatarajiwayo ya kwamba atafanya. Amen. Na yale walionenewa yalikuwa ni mazuri. Lakini hawa wahubiri tuliopo tunashindwa kuitambua. Hatupo kwenye hiyo imani ya Waebrania 11. Tuko kwenye imani iliyoandikwa katika kitabu cha Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Badala kuja kwenye hiyo, tunaenda kwenye Waebrania, tunashindwa kuja kuangalia chanzo cha imani tulichonacho sahihi ni neno la Kristo. Na likiitwa neno la Kristo ni tofauti na neno la Mungu. Nisikilize vizuri, maana kuna hilo watu wanasitaga kidogo. Neno la Mungu kwa Kiyahudi ni unabii. Haleluya. Ni nini? Ukija ukisema Mungu amesema na mimi nikwambie, ni kusema umesikia moja kwa moja Mungu amesema na wewe, aidha kwa njia ya ndoto, kwa maono, kwa kusikia kwa sauti. Amen. Na lile neno likikujilia linakufanya wewe kuwa nabii. Likikufikia wewe linakugeuza unafanyika nabii. Likitoka kwako likaenda kwa wengine linakuwa ni unabii. Kwa hiyo maandiko ya Agano la Kale ni unabii kabisa. Haleluya. Ni neno la Mungu, lakini lilisikia kwa mtu mmoja, likatoka likaenda kwa mtu mwingine. Na lile neno lilikuwa haliwezi kukamilisha kitu, lilikuwa linasema nitakuinua. Waambie nitawapigania nami nitakuwa pamoja na wao. Waambie wasiogope. Sasa haya maneno yote, waambie hakutakuwepo na aliyetasa. Waambie kabisa kwamba uzao wao wamebarikiwa kuliko vizazi vingine. Yale maneno yalikuwa matamu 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 sana. Sasa kwa sababu kwa kutokujua lugha hasa ya Biblia ya Agano la Kale inayotokana na lugha ya Kiebrania, neno unabii, neno prophecy, tafsiri yake ni ahadi. Hiyo tu. Kukosa kujua neno ahadi tunapotea. Kwa hiyo linapopata tafsiri kwamba ni ahadi, Mungu ameniahidi. Oh, haleluya. Na sisi tunaishi katika ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika ahadi na Mungu amesema tumkumbushe ahadi zake, naye atatufanyia. Ukisikia lugha kama hiyo, huyu mtu amekutoa kwa Yesu, amekupeleka moja kwa moja kwenye Agano la Kale. Na akikuweka kule, anakuegesha kwenye mahali pa kusubiri, kwenye waiting room, Mungu atimize. Maana hajatimiza ahadi yake hata moja. Lakini kwenye Agano Jipya neno linaposema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Linapotamkwa neno Kristo linachukua eneo muhimu sana la aliyetiwa mafuta kuja kutimiza aliyoyaahidi Baba. Haleluya. Sema amen, amen. Wale walipokuwa wakisubiri ahadi za Mungu zitimie walikufa katika imani. Mstari wa 13 wa Waebrania hiyo inasema, na hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Serious, yes, hawajapata. Kwa nini? Kwa sababu Kristo hajaja. Oh, kwa hiyo Kristo ndiye alikuwa anatazamiwa aje, ndio. Ndio maana anasema kwenye Mathayo 5, msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati au manabii, la, bali kutimiliza. Amen. Yeye ndiye mtimizaji. Sasa anatimizia wapi? Alianza kuanzia kwenye eneo la mwanamke aliyelaaniwa wa kwanza. Hawezi kwenda kwenye Torati sura ya 28 kabla hajaanza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kwenye lile eneo kuanzia yule aliyelaaniwa. Ndio maana ukombozi ukaanza kupitia kwa mwanamke. Neno linaposema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke utamponda uzao wa nyoka kichwa. Oh, lile neno likawa too powerful kwamba mkombozi atakuja na yule nyoka aliyekuwa ibilisi atapondwa kichwa, na atakayemponda ni mzao wa mwanamke. Ili awe ni mzao wa mwanamke, ndio maana neno likaenda mpaka likamkuta mwanamke mmoja anaitwa Mariam huko Nazareti kijijini. Gabriel akatuma akamwambia, nenda Nazareti katika wilaya ya Galilaya, utamkuta mwanamwali bikira aliyechumbiwa na mtu aitwaye Yusufu wa mbari ya Daudi, naye utamwambia haya, Shalom Mariam, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe na uzao tumbo lako. Mariam akasema, shalomu hii shalom ni ya namna gani? Maana Mariam alikuwa ni mwanamke wa kijijini, sio msomi wa theolojia, alikuwa hata hajui mambo ya rohoni, hata salamu ya kimbingu hajui. Ndio maana Mungu anaanzia na watu chini ili amkomboe kuanzia yule wa kijijini sana, amtoe yule aliyeko mavumbini, amkalishe juu pamoja na wakuu. Anziaji juu kwenda chini, anaanziaga kule mwisho. Ndio maana akaanza na huyo mwanamke, hata alikuwa haelewi salamu ni ya namna gani. Mariamu akamwambia, usiogope, tazama utabeba mimba, utazaa mwana mwanamume, jina lake utamuita Yeshua. Yeshua maana yake mwokozi wa watu wao, wa watu wake. Hey, itakuwaje? Maana mimi sijui mume. Anasema, umelisema hivyo ili litimie lile andiko kule, uzao wa mwanamke sio wa mwanamume.
Kwa hiyo akatamkiwa hilo neno, likaingia neno kwenye tumbo, akasema basi na iwe kwangu kama Bwana alivyosema. Malaika akafunga Biblia yake, sijui alikuwa anahubiri au alikuwa anafanya nini, akasema basi nimemaliza Injili, Mariamu ameamini, bye bye. Na nikwambie ukweli, historia inasema hivi, Gabriel alipambana na kumwelewesha Mariamu kwa masaa mawili. Wewe unasoma tu in short kwa sababu imeandikwa kifupi, lakini kitabu kinachoandikwa na Mariamu mama yake Yesu mwenyewe anasema alizungumza kwa kukataa masaa mawili namna gani anaweza kabeba mimba. Haina tofauti kama wewe na mimi leo, ni vigumu kuamini kwa haraka. Na yeye alikuwa haelewi atawezekanaje. Tell me, na sijui yule malaika alikujaje, hata shindwa kuelewa. Mimi ningekubali chapuchapu, nipe mimba haraka. Unakataa, unarukaruka ya nini? Mpaka alipofikia mahali pa hatua ya mwisho, basi na iwe kwangu, alipoambiwa kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema kama ni hivyo basi na iwe kwangu. Ile amesema na iwe tu, neno likawa mwili katika tumbo. Gabriel akaondoka. Wakati huo huo Mariam alikuwa ameambiwa hata anti yako Elizabeth aliyekuwa mzee sasa amebeba mimba, anatawa mwezi wa 6 sasa. Akasema, mwezi wa 6 na amenyamaza hata atangaze. Elizabeth alikuwa ni mama wa ajabu, hata asemi ana mimba. Mariamu akakimbia haraka kwenda kumwangalia Elizabeth. Ameambiwa miezi 6 anatawa, ni mjamzito na bado 3 tu atazaa. Kwa hiyo naye anapokea ile message, kumbe huku ndo mwezi wa 6 umeisha wa Elizabeth. Kuna ugomvi fulani wa kijinga naosikiaga kwenye mitandao, wa kijinga sana, unaosema Yesu hajazaliwa Christmas. Ulishawahi kusikiaga? Unajua ni lini alizaliwa? Niwasaidie kidogo. Tatizo liko hapa, na nafikiri liko katika elimu fulani ambayo si rahisi sana tuipate, ila Wayahudi wanaweza kutusaidia. Amen. Kwanza lazima uzijue sikukuu za Wayahudi. Kama huwezi jua utapotea. Namba moja, sikukuu kuna Pasaka, kuna mkate usio na chachu, kuna mzaliwa wa kwanza, kuna sikukuu ya majuma 7 ambayo ndio Pentecost, yani siku 50. Alafu kuna sikukuu ya matarubeta, sikukuu ya kuingia Kanani, alafu kuna sikukuu ya Yom Kippur, sikukuu ya kupatanishwa au sikukuu ya kisasi, alafu kuna sikukuu ya kibanda. Sikukuu ziko 7. Na Elizabeth mume wake anaitwa Zakaria, si ndio? Aliitwa kuhani, lakini katika wakati wa ukuhani wa Zakaria ulikuwa katika wakati gani? Maana Zakaria alikuwa kuhani aliyeingia patakatifu kwa zamu, na aliingia katika sikukuu gani? Alikuwa katika sikukuu inaitwa Yom Kippur, sikukuu ya upatanisho. Haleluya. Siku anakutana na malaika, anaambiwa mke wako Elizabeth anaenda kuzaa, na atazaa mtoto mwanamume, utamwita Yohana. Akasema we, awe ni malaika wapi? Mimi nimekuwa mzee na Elizabeth ni mkongwe. Tena alimuita mke wake mkongwe. Hakuna mwanamke mkongwe hapa. Haleluya. Mkongwe ni kwamba ameshakuwa kabibi kale. Bibi mkongwe. Hakuna mwanamume anaitwa babu mkongwe. Amen. Sasa ameshakuwa mkongwe, atawezaje kubeba mimba? Akamwambia kumbe uamini na wewe ni kwani. Funga mdomo, akapigwa zipu mdomoni, hautaongea, utakuwa bubu kuanzia sasa. Anatoka tu kwenye ile patakatifu, wale walinzi wa pale patakatifu waliomsindikiza mpaka kwenye kile chumba cha mwisho walishindwa kuelewa, vipi mbona kulikuwa tunasikia unazungumza, kulikuwa unaongea na nani? Wakajua umetokewa na malaika, lakini hawezi. Sasa hata kusema ni nini, akaenda akamwambia wakuhani wengine, wakaandika katika historia, alitokewa na malaika siku ya ukuhani wake. Ile siku ya ukuhani wake ni sikukuu ya 6 ya Kiyahudi, ambayo sikukuu ya 6 kwenye kalenda ya Kiyahudi. Kuna kalenda ya Kiyahudi, achana na hii tunayotumia nyumbani. Haleluya. Kwenye kalenda ya Kiyahudi inaangukiaga kwenye mwezi wa 10 10 au mwezi wa 9. Inabadilikaga badilikaga. Amen. Amen. Usishike mwezi wa 10 wa kwetu ukakusumbua. Sasa ondoka kwenye sikukuu ya Yom Kippur, miezi 6 kutoka hapo. Ukichukua kalenda ya Kiyahudi unahesabu Yom Kippur ni leo, anza kuhesabu 6 months. Amen. Inaangukia Pasaka.
Na katika historia ya Wayahudi malaika wanatumikaga sana kwenye wakati wa sikukuu. Huwa ndio wanaingiaga kwenye miji Yerusalemu, wapi wanatokeaga katika sikukuu za Wayahudi, wana hiyo historia. Amen. Kwa hiyo alipokuja kwa Mariamu alitokea kwenye kipindi cha sikukuu ya Pasaka ambayo inaangukiaga kwenye mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4. Amen. Ambapo kwenye kalenda ya Kirumi tulionayo, sijui ni ya Kirumi au Gregorian au sijui. Sasa kwenye hiyo kalenda wakati anatokewa anaambiwa miezi 6 ni kile kipindi cha Yom Kippur. Amen. Sasa na yeye ndo anapokea message ya kuwa mjamzito kutoka Pasaka. Chukua kutoka Pasaka, hesabu miezi 9. Zile wiki 50 na ngapi za mwanamke akazae zinaangukia tarehe 25 Disemba. Haleluya. Kwa hiyo hiyo tuachane, haiko kwenye somo langu, maana itukomboe hiyo. Inachotukomboa ni kumpata Yesu amekaa tumboni. Sema amen, amen. Nikasema hivi, ni vizuri Mungu atupe message, atupe waulimu, atupe mafundisho ya Kristo. Sema amen, amen. Na katika hilo eneo sasa nikasema lililokuwa na ugomvi katika kutokuelewa ni eneo la imani. Hasa ile lililoangukia kwenye Ibrania 11 ambalo nasema Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Sema amen. Watu wasema amen. Mnakamatishwa kama Musa alivyowaambia, na alaaniwe mtu yeyote asiyeweka imara maneno ya kitabu hiki cha Torati, na watu wote waseme amina. Wakasema amina. Musa akamwambia, mmemaliza kusema amina, ingieni 28 Torati. Wakaangukia Torati ya 28 mstari wa kwanza. Na utakapofanya bidii kuyasikiliza maneno ya baraka hizi zote zitakuambatana na wewe na kukupata. Wewe utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, ubarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mstari wa 14 hakuna baraka. Musa alivyojeuri, mistari 14 tu. Cheza na Musa Alafu akaanza mstari wa 15, na usipofanya bidii kuyasikiliza maneno ya kitabu hiki na kuyatenda maneno na hukumu zake na sheria hizi na laana hizi zote zitakujilia na kukupata, zitakupata uingiapo utokapo. Unaanza moja, mistari inaenda mpaka 68, mstari 54. Laana, utaponea wapi? Utapona wapi? Laana zinaanza, utalaaniwa uzao wa tumbo lako, utalaaniwa mikazi ya mikono yako, kile utakachokishika hautaweza. Yani utakuwa mtumwa, utapigwa na bumbuazi na magonjwa ya kifua kikuu na kwa kuwashwa kusikopona, utalaaniwa. Yani anaanza kutamkwa magonjwa huko nyuma, hata tujui kuna magonjwa. Ibrahimu amekaa tu kwenye kiti anasema njooni wanangu niwabariki. Njooni. Isaka anasema njooni niwabariki. Yakobo anasema wanangu njooni, baba yenu anataka kupumzika. Siku hizi hatusemi njooni, tunakufa ghafla ghafla, laana zinatusumbua. Watu wamelazwa Muhimbili pale. Musa anatua. Kwa nini anatua Musa? Kwa sababu tumemng'ang'ania na wahubiri wanamng'ang'ania Musa bado. Hawawezi kutafsiri sheria wakaileta katika imani, hawawezi wakatafsiri unabii wakaileta katika imani, wakampata Kristo atimize haya. Amen. Tukikosa hapo hatuwezi kupata ufunuo wa neno la Kristo. Neno la Kristo maana yake aliyeingia katika eneo langu from the very beginning, huko tumboni akazaliwa, akakua, akaenda Golgotha, akamaliza, siku ya tatu akafufuka, kazi ikaisha, akatupa mamlaka sasa, na kila kilichokuwa kimeahidiwa Agano la Kale kikawa kimetimia. Sasa tukikosa kujua hilo tu katika hilo eneo, basi tunangoja siku moja Mungu atanibariki. Mapenzi ya Mungu yatatimia tu siku moja, Mungu atatimiza mapenzi. Wewe unafikiri unamkuta mtu anazeeka hajaolewa. Sasa kwa nini usiolewe na wewe ni mzuri? Kama Mungu hajapenda si. Wewe uliumbwa ili uolewe, uzae na watoto 5, 6, 7. Mungu akikuwezesha beba tu mimba. Kuna shida gani? Lakini uzae. Amen. Mungu hajapenda. Ukiweka hivyo tu umemtenga Mungu na wakati wako wa kuolewa. Maana majira ya wakati wa Mungu yameandikwa kwenye Biblia na yameandikwa katika Agano la Kale kwa njia mbalimbali zikificha, kwa sababu ni unabii, na kwa kuwa watu hawawezi kutafsiri unabii wanashindwa kuweza kupata revelation. Kwa mfano, Enoch alitembea na Mungu muda wa miaka 365, kisha Mungu akamchukua akaenda zake, wala hakuona mauti. Enoch, wow, wonderful.
Mimi sijawahi kutembea na Mungu kama Enoch. Kila dakika jamaa yuko naye. Miaka 365. Pastor, tusifanye mchezo bwana. Enoch sio wa kawaida. Jamani, Enoch sio wa kawaida. Lakini naanza kujiuliza, kwani alitembea na Mungu kwa njia gani? Nikagundua alitembea na Mungu kwa ufunuo, kwa neno. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu akaenda kwa kuwa Enoch ameweka mfano, badala kuchukua kila nilichokifanya nilikakisema nikakiahidi kichelewe kwa watu hawa, sasa nitachukua ile miaka 365 nitaifanya kuwa ni siku hii. Kwa siku zikawa 365, akaziingiza hapo. Alipoziingiza siku 365 kwa mwaka, akatangaza kila wakati kwenye Agano la Kale, majira kama haya mwakani utanyonyesha. Haipiti mwaka. Amen. Ukaruka kwenye Agano Jipya na kukutana na Yesu. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Na mwisho anamalizia na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haongezi siku 365. Katika mambo yote kutangaza mwaka, kutangaza. Unajua hiyo lugha? Hebu sema kutangaza. Maana yake nini? Kwa zamani, hata sio miaka mingi, siku hizi angalau tuna jinsi nyingi ya kutangaza, tuna taarifa za habari wanatangaza, eh? Lakini zamani mtu anapita na pembe, tangazo, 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 mwakani majira kama haya Sara atapata mtoto. Yaani mwakani kabla hujaisha nitakuwa nimejenga nyumba. Sasa anataka Yesu anaonyesha katika kusema, kutangaza. Amen. Neno lolote linaposikika, Biblia inasema ile mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ikazaa 30, 60 hata 100. Si ndio? Ile mbegu ni neno. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 10, Luka 8, ni mbegu. Ile mbegu ni neno lilokuja kwa kusikia. Amen. Umesikia, ukajishusha kwenye udongo, ukaamini. Ile mbegu ikatoka kwa mdomo. Ikitoka kwa mdomo, maana yake imechipua. Ukinyamazia moyoni haijafanya kazi. Mimi namwamini huko tu moyoni, lakini mdomoni huongei. Hiyo mbegu ni yule mtu aliyekuwa tajiri akawapa watumwa wake talanta. Moja 5, moja 2, mwingine moja. Kaambia basi mimi nasafiri, kila mmoja afanyie kazi talanta hizi, na nitakaporudi nataka hesabu. 5 akaondoka akazalisha zingine 5. 2 akaenda akazalisha zingine 2. Moja akaichukua akaificha chini ya udongo, akaifunika, akasema bwana wangu ni mtu mgumu, huvuna asichokipanda. Akatokea bwana wake akamwambia, sasa mimi nilikujua wewe ni mtu mgumu, kwa hiyo nilificha kwenye udongo. Maana yake alilisikia neno akaliweka moyoni, akalinyamazia. Hao wengine wakatangaza. Halo. Ngoja iko hivi. Aliyenifukia yuko hivi. Amen. Yuko chumbani kwake. Sasa baba, naamini Mungu amenibariki. Biblia inasema hautakuwa kichwa, hautakuwa mkia, bali ni kichwa. Na mimi ni kichwa kwa jina la Yesu. Ukitoka huku nje hausemi wewe ni kichwa, unasema uchumi ni mgumu. Umeangamiza ile mbegu, iko ndani, haijatoka mdomoni. Ikitoka mdomoni ina maana unawaambia wengine. Ina maana hivi, mtu mmoja alikuwa na mbegu zake, naye akaamka asubuhi akazimwaga juu ya nchi. Kuzimwaga manake alitumia neno akazitapanya juu ya udongo. Mimi nimebarikiwa. Wewe umebarikiwa wapi? Tunakufahamu umetoka Makete kwenu kijijini, hamna mtu kama wanakudharau, lakini kumbe unamwaga nini? Huyu anadharau, huyu anapinga, huyu anadhihaki. Lakini wakati huo huo kuna aliyoko kati ya watu hapa mwenye moyo unaosikia wasema yeah, yeah. Yani ule moyo wa yule mwingine anayesikia akafurahia, ule moyo ukiamini, wewe unavuna huko 30. Kile ulichokisema kinaenda kutokea katika maeneo mengine 30. Inaweza ukawa hujui kama 30 zimetokea, lakini Mungu anaweza akakufanya ukaendelea kuwa na afya miaka 10 kuanzia sasa hivi. Usifike hospitali yoyote, usiwe kwenye register book ya hospitali yoyote. Kwa hiyo Mungu akafunga vitu vyote.
Katika siku 365. Ili kwamba hata kama unaolewa, unapata mimba, huwezi kuzaa leo. Lazima umalize miezi 9. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Nilikutana na mchungaji mmoja Arusha. Nikamwona kama anaongea mwenyewe. Pastor vipi? Pastor, hata hajanifahamu. Oh, nimefurahi kukuona. Nashukuru Mungu hata nimekuona. Nikamwambia vipi, mbona kama una shida? Akaniambia mke wangu amelazwa sahihi hospitali kujifungua na sina hata shilingi moja na ameandikiwa operation. Sasa haiwezekani. Pastor, unataka mke wako azae kwa operation? Sasa mtumishi usiniambie kama una 30,000 nisaidie. Yaani 30,000 kuipata kwake ni jasho. Nikamwambia sikiliza, wewe tufanye hivi, tumwamini Mungu, mama asijifungue na operation, ajifungue vizuri. Akasema naona kama hutaki kunisaidia, acha mimi niachane. Nikamwambia ngoja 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 kidogo. Akati anangoja kidogo, nikamwambia kama nataka kumpampa hivi ili nimtupie maandiko mawili matatu. Ili amenisikia, anapokea simu. Sasa hiyo hiyo niko naye hapo kwenye barabara. Anapokea simu, anambia achana na mambo mengine, njoo haraka, mama amejifungua. Kuna maeneo yanahitaji ufahamu. Alafu iko hivi, ukiwa na ufahamu ni eneo kubwa sana linaloweza kuzuia mabaya yasitokee. Sema amen, amen. Kwa mfano, watu wengi wanamsifu Ayubu kwamba alishinda majaribu yake, lakini nenda kasome anapomalizia kuandika vile vitabu, Ayubu anapojuta kwamba aliteseka na maneno yote aliyoyaongea yalimponza, akapita kwenye majaribu hayo. Kasome akitubu. Anasema midomo yake ilivyokuwa imekosea, hata ameongea maneno mengine yamekuwa kama kufuru na mapigo katika nyumba yake. Kwa kukosea nini? Mabaya, tupate mema na tusipate mabaya. Wengine wanakiri yale wakifikiri neno, kumbe Ayubu anakosea. Okay, nichukue mfano mwingine. Na hii labda nimewahi kuongea mahali pengine na sehemu nyingi tu. Hakuna mtu aliwahi kuwa mhubiri mzuri katika mitume wa Yesu kama Apostle Paul, Mtume Paulo. Nani anamfikia katika mitume? Naweza kusema pamoja na Petro amekaa na Yesu miaka yote, lakini hawezi kumfikia ufunuo Paulo alikuwa nao. Lakini siku moja Paulo aliingia mahali pabaya, mtego mbaya mno. Na sijajua kwa nini mtu Mungu aliingia kwenye mtego. Paulo, the apostle of grace, anakuja kutoka kwenye huduma, anaenda Yerusalemu, anaenda kuamkia wazee au kuamkua, Kiswahili anasema kuamkua. Nao walipoingia akawakuta wakina Yakobo, wazee wale kanisa la Yerusalemu, akawamkua, alafu akawapa ushuhuda wa huduma kule alipokuwa, kwamba Mungu anatenda miujiza, wanaokoka, wanaponywa, miujiza kupita kawaida. Mitume wakamwambia hilo neno ni jema, ni zuri, lakini tuna kesi na mashitaka yameletwa hapa Yerusalemu na Wayahudi waliokusikia huko kwa mataifa. Unawafundisha watu waachane na Musa na Torati. Maneno haya mawili, waachane na Musa na Torati. Na ni nini hii wakisikia uko hapa? Wakamwingizia hofu. Tunakupa ushauri. Tuna watu wanne hapa waliofungwa na nadhiri. Hao wanne wameshindwa kujilipia sadaka kutakaswa kwao kwa ile nadhiri waliotoa. Fanya hivi, sisi hata angalau tusichukue hata hiyo sadaka yako tuletea. Lipia hao watu wanne, ujilipie na wewe sadaka ya kutakaswa kwako, ukanyolewe nywele pamoja na wao kama alivyoamuru Musa katika Torati. Kisha wale Wayahudi waliokuona umefanya hivi, waliokuja kuleta mashtaka, wataonekana waongo, kwamba wewe bado unashika sheria ya Musa na Torati. Paulo akakubali ushauri, akachukua fedha, akaenda akanunua sadaka ya utakaso, akachinja. Haikuandikwa kuchinjwa, lakini ni ya kutakaswa, maana yake kuchinja, ili damu imwagike, watengwe siku 7, wasifike pale patakatifu pa kwa maombi, wakae kwenye ua wa nje na wamenyolewa nywele. Mtume Paulo, kumbe kwa lile tendo dogo sana, too simple, ukiliangalia kwa macho halina maana, si ni kweli?
Inaonekana kama tu si jambo tu la kawaida, si Torati imeandika, si sheria mpendwa, kwani si Mungu ameandika neno? Si neno hilo, kwani sio neno? Ni neno. Lakini kumbe kwa kutenda hilo ameondoka kwenye grace. Ameondoka kwenye eneo mashitaka yalifutwa hayapo tena, akarudi kwenye mashitaka. Akaiacha damu ya Kristo iliyolipa gharama ya ile dhambi yake, akaenda kwenye eneo damu ya Yesu haipo tena, akachukua damu ya mnyama akatakaswa, akanyoa nywele, akatengwa muda wa siku 7. Kabla muda wa siku 7 hazijatimia, Wayahudi wakamuona. Walipiga kelele, mtusaidie, yule tuliyewaambia habari zake yuko hapa na amenyoa kipara chake, lakini wakamuona. Unajua ni shida hii. Haleluya. Wakamkamata, wakamburuza, piga. Jamani, kuna mwanamume amepigwa kama Paulo? Ase Paulo alipigwa. Alipigwa yule jamaa na roho ngumu, alipigwa na umati wa maandamano kama ya Chadema wa kuangukie. Pigwa, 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 akaburutwa nje ya mji. Wamuua wasije kafa katikati ya mji patakatifu, wamburute nje ya mji. Jemedari wa mji wa Yerusalemu akapata habari, akakimbia na farasi. Akamchomoa mtume Paulo katikati ya kundi la watu. Wakati huo Paulo alikuwa ameshafika mbingu ya ngapi? Akasema sijui nilikuwa katika roho. Mipigo alishajua ameshaenda. Mwisho akajikuta yuko gerezani. Gereza la kwanza aliyoingia alitoka malaika, maana alikuwa kwenye neema. Hili hakutoka. Lile la Paulo na Sila waliimba ilikuwa yuko kwenye neema. Hili la wakati huu amenyoa kipara. Sasa ninaongea hivi nasikia hata huzuni, kwa sababu tuko kwenye eneo Wakristo wengi wanarudishwa kama Paulo, na wanaowarudisha ni wahubiri wao. Halo? Paulo amerudi kwenye Torati, akatupwa gerezani, kesi ikaanza kuzungumzwa, hata Wakristo wapendwa waje wamtetee, hakuna. Mashahidi waje waseme jamani, Paulo hajakosea Torati, hakuna. Wakina Petro wamekaa mbali, tunasema unajua Mungu anajua wake, na hilo ni jaribu lake, atalivumilia, Bwana atamsaidia, atatoka. Mwanamume akutoka jela, kamaliza miaka hapo Yerusalemu, akakata rufaa kwenda kwa Kaisari, akaingizwa kwenye meli huyo Roma, Italy. Kakaa kule gerezani muda mrefu mpaka akaanza macho hayaoni. Akaanza kusema nileteni na kile chuo changu, maana sasa naona hata macho. Nileteni. Anaanza kuambia, anaandika, ahubiri tena kwa kanisa la Wakolosai. Neema ya na kuongezwa na amani. Mimi mfungwa na mtumwa wa Kristo. Hatoki gerezani. Kisa ni nini? Ulirudi kwenye Torati. Na leo hii utakuta hivyo hivyo. Funga sadaka yako maalumu kwa ajili ya ukombozi wa mwanao. Haleluya. Lazima mkomboe. Si uleta sadaka ya ovyo. Chukua kama Biblia inasema kondoo. Chukua thamani ya kondoo. Ni shilingi ngapi kondoo? 70,000. Weka 70,000 kwa bahasha. Una watoto wangapi? Watano. Eka mara 5. Na wewe umesikia habari ya laana, laana. Haujapelekwa kwa Yesu hata siku moja. Unachukua sadaka zako unazifunga, leta madhabahuni, weka hapa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu akombolewe mtoto. Kwenye sadaka ya ukombozi wa shilingi, shetani umeshindwa. Wakati Petro wa kwanza anasema sura ya kwanza mstari wa 18, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mtoke katika mwenendo wa baba zenu mlioupokea. Yani ile familiar spirit. Mtoke katika zile laana mlizokuwa mmezipokea from generation to generation. Hamkukombolewa na sadaka, bali kwa damu kama ya mwana kondoo, yani ya Kristo. Leo watu hatuioni ile damu, tunataka na sisi tukajikomboe. Haleluya. Haleluya. Unajua unafanyaje? Utabaki gerezani na watoto wako. Gereza la Paulo alipokuja kuachiwa, aliachiwa baada ya kuonekana washitaki wanaomshtaki Paulo mbona hawapo?
Kumbe si ni Musa amemkamata. Ni Musa na Torati wamemkamata, wamemtupa gerezani. Hawa watu wa mahakama ya Kirumi wanangoja watu watoke Yerusalemu. Kesi namba 12 mwezi wa 5, Mtume Paulo unashtakiwa kwa kuvunja sheria ya Yerusalemu ya Torati na Musa. Kwa kifungu namba 15 cha sheria ya Wayahudi. Mashahidi wa Wayahudi waliofika wako wapi? Hawapo. Mheshimiwa, tunaomba kesi iahirishwe mpaka mashahidi watoke Yerusalemu nyumbani. Jamaa anarudi gerezani. Mwishoni mahakama akasema huyu tumfungue, tumweke kifungo cha nje. Paulo akatoka akaenda akapangisha nyumba Roma, lakini anawekwa chini ya ulinzi, anaangaliwa, fagia fagia hapo, uruhusiwi kutoka. Anaandika andika tu pale, wanakuja kumuona Wakristo pale, wanamsalimia. Ghafla ikatokea amri Wakristo wote wakamatwe wauawe, na yeye akakamatwa, kap, kichwa ikaondoka. Na wale mitume wengine wote wakina Petro walio kwenye sheria nao wakafa hivyo hivyo. Na mimi nataka niseme hivi, ukija kuingia katika hii neema, hautaingizwa kwenye kesi yoyote ya laana za kiroho zikakukamatia chini na uzao wako. Hautaingia kwenye gereza lolote kwa kizazi chako chote, kwa sababu umemjua Kristo na umefahamu imani na hauko kwenye sheria tena. Sema amen. Watu wamefungua maduka nchi zingine, CD za Abshalom zinanunuliwa. Naweza nikafanya kwa kuuza CD tu watu wasiozaa sijawaona kabisa wala kuongea nao kwa simu. Wanasikiliza, mwisho tatizo wanakuja kulitafuta hakuna. Hawajaombewa, tatizo hakuna. Wanakuja kunitafuta baadaye, Pastor, nimesikiliza CD, mafundisho ya fulani ya Tanga au ya wapi, ninashangaa nilikuwa na tatizo hili na nilikuwa na kansa, nilikuwa na hii na hii, nimepona kabisa kwa kusikia tu. Mtumishi, kila CD yoyote unaitoa nitumie, nitatuma pesa. Nina watu hapa wakubwa hapa Dar es Salaam, wakubwa kabisa, watu wakubwa wa serikali, wengine kwenye mashirika makubwa ya kimataifa. Wanakimbilia CD, wanatoa mamilioni ya pesa. Nikusanyieni zote. Hebu fikiria, wanataka kusikia. Na mimi natamani sana Roho wa Mungu atupe fundisho. Katika zile huduma kuu tano kuna ugomvi pale. Nani mkubwa katika huduma? Mwingine mtume ndio mkubwa, mwingine nabii ndio mkubwa. Basi hata kanaitwa mwalimu, hakuna hata mhubiri anatamani aitwe mwalimu, kwa sababu hawajui kwamba mwalimu ndiye anayewapa watu maarifa. Halo? Kwa hiyo huduma ya walimu inakuwa kama sio huduma. Kwa hiyo watu hawana hata ile desire ya kutamani walimu. Haleluya. Sasa mimi naomba Mungu akupe wewe sasa uwezo wa kufundisha. Ufungue Biblia alafu uone chemichemi inayotokea ndani ya maandiko, vitu vinatokea ndani. Alafu wewe unaja hata kuandika kwenye karatasi, zinanata hapa, zinaingia hapa. Yaani uwezo, unajua kitu Mungu anachokufundisha uwezo kwa kisahau. Mimi si, yani naweza nikakueleza each and everything. Hii Biblia nikaitafsiri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Uniambie swali lolote kwenye maandiko, nitakuonyesha Yesu alipo kwenye hilo neno. Sasa na mimi nataka Mungu awape hicho kipawa, hicho kipawa. Yaani hicho kipawa. Yaani ukisoma Biblia hivi huwezi tamani kuifunga. Jamani, hakuna kitu kizuri kama Biblia. Yaani unasikia ina. Ulishawahi kuwa na kiu ukanywa Coca-Cola baridi? Nyewe sio wanywaji wa Coca-Cola, mnaogopa. Mimi nikishika Coca-Cola baridi nikiwa na kiu sasa, asante Coca-Cola. Yaani inani refresh. Huyu anajua, lakini siku hizi nimeacha kunywa sana Coca-Cola. Kuna miaka nilikuwa nakunywa Coca-Cola hata 20 kwa siku. Nimeacha. Wanasema kwa ugonjwa, ugonjwa, naambia nyinyi ndio mnauguaga. Biblia inasema mwenye imani hula vyote, wasio na imani kula mboga. Sasa mimi kama unafanya diet, Mungu akubariki, usiogope. Na usile Coca-Cola kwa mujibu wa madokta, kwa sababu wanasema ina matatizo na imani yako ni kadogo. Kwa hiyo usishindane na kitu kikubwa wakati imani yako inatembea kwa miguu iliyolegea. Amen. Sema amen, amina. Ukiacha wale wanaokula mifupa mikubwa na nini, wale wakiweza basi wao wakiweza jaribu kujifunza mpaka uwafikie, lakini usiwahi kufanya haraka. Sema amina, amina.
Ukiona maumivu na unaomba uponi, nenda kamuone daktari haraka. Maana usije ukakazania unaomba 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 kiyo umeondoka duniani. Nenda muone daktari. Usije ukatufia hapa haraka haraka. Haleluya. Mara nyingine usifanye una imani kubwa wakati bado uponi. Na umeomba ni siku ya tatu jasho na kuteremka namna hii. Nenda haraka kapime malaria, kapime UTI, kapime nini, pima typhoid haraka haraka, pata dawa, urudi mtukuze Mungu hapa. Lakini unajifanya na imani na imani alafu tukuzike haraka, hapana. Na wakati kiwango chako cha imani hakina ufahamu wa neno la Kristo. Naeleweka jamani? Tusije tukakazania hakuna kula dawa, sisi tuna imani alafu tunaua washirika hivi. Wajenge sana, wakomae sana kiasi kwamba ugonjwa kabla hujawapata watakuwa wamepona. Kwa hiyo ugonjwa unapitia tu hapa, kama vile Zaburi 91 inavyosema. Sema amen amen. Yaani kwamba tauni haitaingia kwenye hema lako. Yaani ile hali ya kushambuliwa itaingia kwa jirani, watakufa huko 1000 na huku mkono wa kushoto 10,000. Wewe utapita hapo katikati, hakuna lolote baya litakalo kupata. Mpaka tufikie hapo ni kumjua sana mwana wa Mungu. Sema amen amen. Haleluya. Lakini tusiwajaze ujinga watu wakati bado hawajajua neno. Mimi kama nimekomaa katika kiwango fulani, ninapaswa kukufundisha, nikuchukulie kidogo kidogo kama walimu wa darasa la msingi, darasa la sekondari, chuo kikuu. Hata kabla hujafika kwenye ugonjwa utashangaa miaka mitatu hata kichwa hakijauma, hata ukila maharage na maziwa mgando usikii tumbo linanguruma. Unaona siku inakatika tumbo halingurumi. Lakini kuna mwingine tu akishika maharage hivi kwenye daladala hamtakaa, mtakimbia wote. Lakini ukishapata fundisho unakuta tu mwili una starehe tu, mwili unatulia. Amen. Nisitaki kupoteza kwenye time, nataka tuokoe wakati. Kwenye Biblia Yesu akatangaza mwaka wa Bwana ulio, na mimi nataka uone neno kutangaza. Kwa mfano Biblia inaposema mtajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, lile neno ni ahadi. Halina mshiko katika kukusaidia ikiwa Yesu hajaja. Haliwezi. Tunaelewana hapo? Sema amen amen. Lazima Yesu aje, lazima Kristo aje, aingie kwenye eneo la kimaisha, la mahali pa kuweka kichwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, hamna Al-Qaeda humu ndani, ni kitu inaanguka tu pale nyuma. Wengine walitaka kukemea kwa jina la Yesu. Vitu vya kawaida. Amen. Msione hamna pressure hapa, tukae na amani. Haleluya. Wamekanyaga chupa ya maji ndio ilikuwa napiga piga kelele. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika ni kuingia katika eneo huna nyumba. Amen. Huna kazi. Jamani, ninashikwa na watu kila mahali ninapokwenda, ninapopita, nikirudi mwaka ufuata, ninafuatwa, mtu anakwambia mimi nauza ile dawa ya mbu, dawa ya mbu, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mbu. Wamejenga manyumba, alafu wewe hujengi nyumba. Ni pastor, nimejenga nyumba mpaka watu wanasema mimi ni mchawi. Kwa umejenga na dawa ya nyumba, dawa ya ndege, dawa ya nini, dawa ya mbu. Wana kile kinani kinaongeaga chenyewe. Wanakuhadisia. Kuna dada yangu amenituhadisia jana. Ulituhadisia jana ushuhuda mmoja mzito mpaka masikio yangu akashangaa. Alisikia habari ya kwamba mimi ni Mungu. Ngoja, na ufunuo unaosema hivi, mbingu na nchi ni mali za Bwana na nchi ametupa na sisi. Si ndio? Kwa hiyo kwa asilia tuna asilia ya kumiliki vya mbinguni, tuna asilia ya kumiliki vya nchi. Niliwapa Warumi 4:13 nikasema na ahadi ile alipewa Ibrahimu na uzao wake ya kuwa atakuwa mrithi wa ulimwengu. Mrithi wa ulimwengu, sio mbinguni, urithi wa ulimwengu. Yeye na uzao wake, si kwa sheria bali kwa imani. Amen. Sasa dada yangu akasikiliza habari nilikuwa nikifundisha habari ya kilimo. Ilivyo katika nilishawahi kufanya. Amen. Na nikavuna sana. Naye akasema na mimi nafanya kama Absalomu alivyosema. Anasema ardhi yake ni ndogo na alikuwa akipandaga havuni vitu vya maana, havuni chochote. Lakini aliposikia ile fundisho akaingia kwenye shamba lake. Anasema shamba lake liliingia mazao yaliota mpaka ikatisha, mpaka watu wavunao wanaogopa hata kuingia. Akavuna nusu, akagawia watu, akabakiza kiasi nusu, atumie, haishi ile anayetumia haishi mwaka. Mpaka anapanda tena mwaka kesho bado navuna, lakini kile alichovuna mwaka jana akiishi. Naona watu Hajui kwamba kuna karama hiyo. Mimi mke wangu aliniambia, sasa baba, mimi nafuga kuku, nataka ziongezeke, si uniombee? Nikamwambia mimi sina kuombea, nipe mayai nile. Mke wangu akanikangia mayai matatu makubwa, kaanga sehemu moja, nikala nikamaliza, akasema basi nenda, watazaa wengi tu. Mayai walipoanza kutaga kesho, kila yai moja na vifaranga viwili vitatu ndani, kila yai moja na vifaranga viwili vitatu ndani. Mke wangu akaniambia, nakaa na wewe hapa mimi nakuwa maskini. Kuku anataga mayai yenye viini vitatu ndani. Hivi umeshaonaga hiyo jamani? Wale wafugaji hapa sema asante Yesu. Hamna mfugaji hata kondoo unayo, hamna hata mbwa basi. Mimi nilikuwa na mbwa nyumbani kwangu. Sikilizeni, yani natakiwa mufike mahali ambapo jamani, mhubiri anayekuambia njoo nikuombee tu, yule sio mzuri. I'm telling you the truth. Mhubiri anataka wewe ukafanye ni mzuri. Mnanielewa? Yule anayekwambia pona kwa jina la Yesu, unatoka hivyo umepona, ukifika baada ya mwezi mmoja shida inaanza nyingine. Ngoja nikaombewe tena. Ule sio mhubiri anayekusaidia. Mimi nataka uwe na knowledge ya permanent. Ufanikiwe forever. Yaani kila siku kwako tuone matunda yanayozaliwa. Sema amen, amen. Utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sasa utajengaje ukiwa kwenye nyumba ya kupanga na unaipenda? Sasa inabidi Yesu aje, sema amen, amen. Akose mahali pa kuweka kichwa. Neno litamkwe liwekwe kwenye maandiko ya kwamba mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka nini? Ndege wa angani wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu, lile neno linatamkwa mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Ni revelation ya hali ya juu sana kwa mtu yoyote anayetaka kujenga nyumba, lazima apate mahali. Yaani ukikosa kujua hilo andiko, sijui utapata wapi nyumba nyingine. Haleluya. Na Mungu hajawahi kutaka hata siku moja ujenge tu nyumba ya ovyo. Anasema utajenga nyumba nzuri. Hiyo weka alama maisha yako yote. Uwaza kujenga nyumba nzuri. Nyumba nzuri, nyumba nzuri ni kwa sababu Mungu anataka maadui zako wasikie vibaya. Mungu anataka wanaokuchukia waumie roho. Waseme tulijitahidi kuzuia asifanikiwe, sasa amefanikiwa mpaka amejenga nyumba katikati ya mji, tena akamjengea mama yake huko kijijini. Yaani nyumba linawekwa kijijini kule, wengine wote wako kwenye nyumba za msonge, lakini ya mama yako na hajaenda shule ni bonge la nyumba. Haleluya. Hivi huwezi kusikia raha kwamba Mungu amenibariki na kule kijijini wakaona ni dharau, lakini sasa angalia. Angalia wanavyoniheshimu. Nikipita mpaka mwenyekiti asisema sema upitie ofisini tafadhali kabla hujaondoka kijijini. Unapitia ofisi ya kijiji, unasaini karatasi kitabu cha ofisi. Unaheshimiwa. Zamani ukipita hata wajui kama umepita. Mimi naona Mungu amekuwekea kitu kwenye uweza wako. Neno la wakati. Sasa neno la wakati kwa kukamilisha limeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6. Kwa wale wanaofikiri kwamba Mungu hajawahi kufanya au kuokoa muda, Mungu ameshatuokolea muda. Sura ile ya 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana wakati uliokubalika, ongeza sauti, sema ni sasa, na siku ya wokovu ni sasa, sema ni sasa. Yaani kama kuna wakati uliokubalika kwenye eneo lolote la katika maisha yako, lolote la kimiujiza, sina pesa, sina pesa pasta, sijaolewa, wakati uliokubalika. Usiseme mapenzi ya Mungu yatatimia wakati wake ukifika. Wakati umeandikwa kwenye Biblia. Mungu aongee kwenye ndoto wala maono akwambie ndio wakati wangu sasa nakubariki. Ametuthibitishia kwenye neno, ili ndoto hata zikija tutazihukumu kwenye neno. Hatuwezi kuongozwa na ndoto au maono, tunaongozwa na neno. Na neno ndilo linalohukumu unabii, linahukumu ndoto, linahukumu maono. Ili mtu asikie akaseme Mungu amesema msile marage, Bwana asema wa majeshi msile nyama. Haleluya. Tutakula nyama. Biblia inasema kuleni vyote. Tena msiulize ulize. Tunaihukumu hiyo, tunasema unabii feki huo. Songa ugali wa nyama. Amen. Haleluya. Sema amen, amina. Ukiona eneo lolote la kiroho unapitia gumu, basi eneo la kimwili litakuwa gumu. Eneo la kiroho likiwa na breakthrough, maana yake unasoma unaelewa. Basi ukiweza kusoma ukielewa, hata maombi utakayokuwa nayo yatabadilika. Sema amen, amen. Hata moja iko hivi, kwenye eneo la kubadilisha changamoto, Ukishakuwa na knowledge, unashakuwa na maarifa, unakuwa na imani. Ukishakuwa na imani, unakuwa na jina. Naomba nisisahau kutoa hiyo. Lazima uwe na jina. Jina la Yesu. Basi. Nisikilizeni vizuri. This is very important. Msije mkapoteza muda na mambo mengine. Amen. Sema amina amina. Wafilipi 2 sura mstari wa 9 anasema, na Mungu akamkirimia jina lililopita majina yote, kwa vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vya chini ya nchi, ili kila goti likapate kupigwa na kila ulimi ukapate kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Naomba hivi, katika hiyo sura hakuna jina la pasta wako, hakuna la nabii wako. Mnanisikia nyinyi watu? Msije mkachukua baraka zako ukasema kama sio nabii Abshalom utajaribu. Usiniweke jina langu huko. Hello? Jina ni moja tu linaweza likaweka vitu vyote vikawa submitted, vikapiga magoti. Ni Yesu peke yake. Usipigie mtu magoti wala usitafute jina lingine liende likakuombee kwenye shida. Tunaelewana mpaka hapo? Kumbuka hivi, maeneo matatu makubwa kwa vitu vya mbinguni, hata malaika akikutokea usifikiri kwamba muujiza utakaotokea kwa sababu malaika amesema basi utakwenda kumwabudu malaika. Malaika haruhusiwi kuabudiwa. Akija Abshalom akafundisha ukafanikiwa, usije ukamwabudu Abshalom. Usije ukapiga magoti chini, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Ndugu yangu, ule muujiza uliopata utakuja kuota mabawa. Nawaambia kitu ya kweli. Msirudi mkampa mtu utukufu ambaye si yeye aliyefanya, ni Mungu aliyefanya. Mimi siwezi kufungua maji ya bomba nyumbani nikaishukuru maji ya bomba ameniletea maji. Mnanielewa watu? Nitashukuru Dawasco. Kama sio Dawasco nisingepata haya maji. Unaitwa Dawasco nini? Maana mimi situmii maji ya Dawasco kule kwangu. Ni Dawasco, si ndio? Dawasco ndio anajua mita ya maji ni ya kwao. Maji ni ya kwao. Sasa mimi nimeweka bomba pale, bomba inafungua maji, niambie bomba asante Yesu, bomba, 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 ubarikiwe bomba, haleluya. Siwezi ongea vitu kama hivyo. Siwezi kumtukuza mwanadamu hata kama ana mafuta makubwa kuchukua nafasi ya Yesu. Msirudi hapo, mtapoteza ule muujiza mliopata. Chukueni jina la Yesu kwa vitu vya mbinguni, hata malaika hawezi kuchukua nafasi, hata vya duniani hakuna mwanadamu atachukua nafasi ya Yesu, hata kuzimuni hakuna anaweza kuchukua nafasi ya Yesu. Ili Yesu akapate kutukuzwa, sio mtu. Sema amen, amen. Ikifika hapo utazishinda challenges zote. Amen. Mnanisikia mpaka hapo? Na ukishafika eneo la kujua jina lililopita majina yote ni la Yesu, sasa hapo ndipo utakapolisema katika sifa. Ukiingia nyumbani kwako, ukitoka ni Yesu. Unazungumza, Yesu nakushukuru. Oh, kama sio wewe. Sifa sio mpaka tupige makofi. Sifa unaweza ukazungumza hata ukitembea. Sifa unaweza ukaziimba hata ukiwa umelala. Sifa unaweza ukazisema kwa mdomo kama nyimbo au mashairi, lakini wakati huo unasema Yesu. Yeah. Ukizungumza hivyo kwa kawaida unageuza eneo lako lililokuwa gumu ambalo unaliwaza labda ninatamani nifike pale, lakini mapato yako ni machache. Lile jina la Yesu lina uwezo kushikilia kila kilichoko juu ya nchi, kikapiga magoti, kikaachilia baraka zako, kikaachilia nafasi yako. Ni cheo hujapata miaka mingi, lazima upate cheo. Sema amen, amen. Ni mradi umeufungua hauendi vizuri, lazima huo mradi uende vizuri. By any means, lazima, kwa sababu umeliweka jina la Yesu juu. Haleluya, haleluya. Kuna namna ya kutafuta watu kutukuzwa, kwamba bila fulani nisingefikia hapo. Ndugu yangu, sijafa mimi Calvary, usiniingize huko. Naeleweka mpaka hapo? Hii hali ya kutukuzwa majina ya watu yatawapelekea hata kile Roho alichokupa hakitakaa muda mrefu, kitaondoka. Na wakati majaribu yanaanza kuja, ndio unaanza kusema sasa sijui nitafanyaje, nabii nisaidie, yule mwanamke tena mdai, ndio ameanza tena kesi. Na wakati kesi ilishaisha. Sasa hiyo kesi itapambana na wewe, itakutoa roho. Maana Mungu aliyefanya ile kesi ishe, umempa mtukufu mtu. Tunaelewana mpaka hapo? Naomba mumpe Yesu utukufu. Kuzilinda changamoto, nyanyua jina la Yesu zaidi. Kwa vitu vya mbinguni na duniani na chini ya nchi, vyote vitapiga goti na Na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwenye maisha yako. Tunaelewana mpaka hapo? Ya mwisho, msiache shukurani katika midomo yenu. Semeni. Shukurani ni maneno ya mdomo, shukurani ni tendo la kufanya. Kwa jambo lolote, ukitaka kuzishinda challenges, so utoe sadaka ili upate kazi. Usitoe sadaka ili upate kazi. Toa sadaka kumshukuru Mungu umepata kazi. Si unatafuta kazi? Mnanisikiliza hii lugha? Ninatafuta kazi sipati, lakini sasa naambiwa inabidi utoe kitu fulani upate kitu fulani, kana kwamba unatoa ili Bwana akubariki. Mkiingia kwenye hiyo lugha, mnaingia kwenye mtego mwingine ambao ni wa imani ya Agano la Kale. Agano Jipya, sadaka utakayotoa haina maana ninanunua muujiza. Ichukue sadaka yoyote kwa habari ya jambo lolote. Nina watoto, nina tamani wafaulu, nina mume natamani aokoke. Mwambie Mungu, asante mume wangu ameokoka, ninakushukuru kwa sababu umemwokoa. Nashukuru kwa sababu watoto wangu wamefaulu, na wanafeli mitihani, wamefaulu. Usiseme watafaulu, wamefaulu. Ukiingiza imani kama wata, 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 umeondoka kwenye Agano Jipya la imani, kwa sababu Yesu ameshatimiza yote. Hakuna kitu cha kungojea afanye, alishafanya. Chukua aina yoyote ya kitu ulicho nacho, ukimwambia thank you. Wengine wakiandika majina, tunaenda kutoa kwa ajili ya ukombozi. Usiseme naenda kutoa kwa ajili ya ukombozi, naenda kumshukuru Mungu maana mume wangu amebarikiwa, ni pastor. Na wakati huyo anakaa kwenye baa mpaka saa 9 usiku. Ni mchungaji. Haleluya. Kama unakwambia andika jina lake, andika na hitaji lako, usiandike hitaji. Tunaelewana? Usiandike hitaji, maana unategwa. Mitego mingine ni lugha. Ile lugha ukishindwa kwenye lugha umekwisha. Lugha tu ndugu zangu. Mtihani jamani, language ni kitu kingine kibaya sana. Ukifeli kwenye language, umefeli mtihani mzima. Sasa ukikosa kuelewa mtihani wa lugha, kwamba Kristo amemaliza kazi, Roho Mtakatifu kazi yake ni kunirithisha na ameshuka juu yangu, mimi ni mrithi. Sasa unachofanya, sina pesa, sijaolewa, sina mtoto. Usiseme natoa sadaka mtoto wangu, mke wangu akazae. Ameshazaa tayari. Haleluya. Hilo ukifanya, nawaambia kitu cha pekee sana. Ukifanya ile, umeingia kwenye eneo lililo la ukamilifu. Umetimilika katika Kristo. Mmeingia kwenye eneo la utimilifu. Mmekamilika kule, mmeshakuwa completed. Hakuna kitu kule ndani yenu mnachosema hakuna ambacho Yesu hajafanya. Sasa mnashukuru Roho Mtakatifu, asante Baba kaya shabo, asante Jehova. Usiende kwa machozi ya kulia kama unateseka, nenda kwa machozi ya furaha, maana nimempata mume wangu nyumbani, nimepata ndoa yangu, nimepata kazi yangu, nimepata kuwashinda wanaoshindana na mimi. Yule anataka mimi niondoke kazini, Bwana umenibariki na hakuna atakayeniweza. Mnamkumbuka mzee wetu alitupa eneo hapa. Yuko bwana ametupa eneo la eka 2.5 hapa Dar es Salaam. Huyu bwana kazini kwake alikuwa ananyimwa nafasi na bosi wake. Alinyimwa nafasi ya kuja kanisani. Kwa hiyo anafanyishwa kazi mpaka Jumapili, na yeye ndiye mshika hazina wa kanisa. Sasa Jumapili hapatikani, kila Jumapili, Jumapili. Sasa bosi mimi, wewe fanya kazi asubuhi kesho, hakuna cha Jumapili hapa. Bwana hata ondoleka pale ofisini, aletwe bosi mwingine, maana hata ninashindwa kuja kanisani. Nikamwambia hakuna cha maombi. Yule mtu ameshaondoka. Unachoomba ni nini? Yule mtu ameshaondoka. Naambia kitu cha pekee cha ajabu sana. Kwa hiyo sasa baba, nenda tu, ameshaondoka yule mtu, alishaondoka siku nyingi. Wewe unamuona karibu ofisini kumbe hayupo. Nawaambia kitu cha kweli mbele ya Mungu. Anafika ofisini hapa, anakuta barua tayari yule bwana ameletewa na ofisi ya serikali, Mheshimiwa Rais. Haruhusiwi kukaa tena hapo. Yaani watu wanashangilia, bwana ameshaondolewa. Sisi tumeondoka mjini hapa, tumeenda Sumafinga wapi kuhubiri injili, tunarudi baada ya mwezi mmoja. Baba uko wapi baba? Tuko mlimani sisi tunakunywa kahawa. Nakuja hapa sasa hii. Kakimbiza gari. Muda huyu hapa. Baba nashukuru baba. Unajua yule siku ile bwana, yule mtu aliondoka kabisa kwenye ile ofisi. Sasa ni mwezi mzima baba. Haina mtu. Niombee baba. Niingie kwenye ile ofisi, naambia usibi kuombea, nenda, ile ni ofisi yako. Hii lugha yenu ya kuombea ombewa inawatesa. Mtawekwa kwenye foleni ya majibu. Na wakati wewe ni haki yako. Kweli baba, kabla panda endesha gari nenda. Nawaambia kitu ya kweli Roho Mtakatifu ni shahidi. Anaendesha gari. Nao watumishi wawili wapo. Tuko nao hapa naongea. Amekimbiza gari anaondoka, amechelewa, ametafutwa kwenye simu. Barua imetoka ofisi ya rais. Yule anatafutwa akabidhiwe barua aingie kwenye ofisi yake. Amefika pale eneo, kila mtu anapiga makofi, wanamshangilia. Vipi? Nini? Bosi ni wewe siku hizi. Anatupigia simu, baba ni kweli mimi nimekuwa bosi? Mpaka sasa hivi ni bosi. Akanipigia simu akaniambia, hivi wewe ni Yesu baba? Nikamwambia hapana. Mimi ni Mchaga. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, msihangaike, mpate maarifa. Sema amina amina. Ukipata maarifa unafanya mambo ambayo mpaka watu. Mimi natamani maarifa. Amen. Wangapi wanatamani maarifa? Nyanyua tu mkono, sema asante Yesu. Umenipa maarifa na ufahamu na hekima kuyajua yaliyo yangu katika imani. Tangu leo ninayachukua, kuanzia sasa ninayamiliki. Kuanzia leo ni haki yangu, ni urithi wangu, sitasumbuka. Nimepewa tayari, nimeshikishiwa mkononi mwangu. Hakuna wa kuninyang'anya. Hakuna vita kwenye mali yangu, hakuna vita kwenye haki yangu, hakuna vita kwenye nyumba yangu, hakuna vita kwenye biashara yangu, hakuna vita kwenye mapato yangu. Na anayetafuta kupambana na mimi hata haonekana tena, hata simama tena, hata kuwepo tena. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa, kila goti litagongwa, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kila goti lenye wachawi litagongwa, litapigwa chini yangu, kwenye nyayo zangu watapiga kelele wakisema, Yesu aliye ndani yangu amenibariki, ameniinua, amenifanya mkuu. Hakuna mwanadamu wala kiumbe kingine chochote kitakachoweza kunitenga na upendo wa Mungu Baba aliyouachilia katika Yesu Kristo, ili mimi kuishi na afya na mafanikio na uzima, na katika yote nina vipawa vyote vya rohoni. Nikitamka lolote linakuwa, nikishika chochote kinastawi, nikikanyaga mahali nimepateka mahali. Kwa jina la Yesu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Uzao wangu umebarikiwa, vyote nilivyo navyo vimeongezeka kwa kipimo cha kushindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika, pasiwe na nafasi ya kutosha. Kuanzia sasa, kilichopandwa ndani yangu kimeanza kutoka, kimeanza kuota na kuzaa matunda, na matunda yake yatadumu hata uzima wa milele. Kuanzia leo, macho yangu hayatafungwa kuona mema. Nitaona mema asubuhi, nitayaona mema mchana, nitayaona mema usiku, na kila ninalolisikia litakuwa limetoka kwenye kiti cha enzi. Hakuna neno baya, hakuna neno baya, hakuna neno baya litakaloingia ndani yangu wala ndani ya nyumba yangu, na lolote lililopandwa kutoka kwa yule adui, atakayenigusa mimi amemgusa Masia, atakayenikaribia amemkaribia Masia. Na kwa utukufu wa nyumba hii wa siku za mwisho ni mkuu kuliko ule wa kale, maana fedha na dhahabu ni mali za Baba yangu. Tangu sasa mimi ni mrithi, ninazimiliki sasa. Katika mikono yangu hakutaanguka chochote, wala kupotea, wala kuibiwa, wala kunyang'anywa, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, uzao wangu umebarikiwa kwa jina la Yesu.